At the end of every test is a testimony. My testimony.
Kuna spirit ambayo inasababisha asthma, kwa sababu nakuona wakati unazaliwa kuna spirit iliingia kwenye kifua chako na inakuletea changamoto ya kubana kifua. Ni kweli eh? Kwa sababu naona hiyo spirit wakati nimekaa hapa na kuangalia na kuona una breathe in and out kwa shida, lakini it's something, it's an attack ambayo ilitokea toka ukiwa mdogo. Nyosha mkono wako juu. In the mighty name of Jesus Christ. You see? This is asthmatic demon. Kwa unaweza ukatumia midawa na midawa. Yaani hapa hawezi hata kuhema sasa hivi. You see? Kwa sababu imemhold. Lakini utaona nikimwombea tu inaondoka. Kwa sababu spirit ikiondoka na tatizo linaondoka. 1, 2, 3. In Jesus name.
Naitwa Elijah Jacqueline Laurent Show, natokea Afrikana. Kiukweli kwanza sikutegemea mtumishi kunipa prophecy ya namna hiyo, lakini ni kweli nilikuwa nasumbuliwa na asthma na ni muda mrefu toka nikiwa mtoto. Na ilikuwa nikinisumbua hata nikiumwa, nikitumia hila haisaidii, mpaka sindano, muda mwingine nilikuwa nikitumia hata dawa hizi za asili lakini bado ilikuwa haisaidii. Lakini kwa siku ya leo kwa kweli namshukuru Mungu kwa kumtumia Roho wake Mtakatifu kumuonyesha mtumishi kuniambia kwamba hiyo ni attack. Takriban miaka 24. Na mshukuru Mungu ni kwamba I'm free now. Hapana, sikutegemea kama ningekuja kupona. Na sikutegemea kama ningepona nikiwa kanisani. Kwanza alivyokuwa akiniita na kuniambia juu ya hili jambo, nilikuwa nimeshtuka. Yaani hakuna mtu anayejua zaidi ya wazazi wangu na ndugu zangu wanaonizunguka basi. Hata marafiki zangu pia hawafahamu na hamna mtu yoyote wa kanisa hili anafahamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kama mtumishi ameonyeshwa na Roho Mtakatifu, namshukuru sana. Ugonjwa upo kwenye familia, ila kwa mimi nilivyokuwa nimepima sikutegemea kama ningekuwa na hiyo asthma, kwa sababu ilikuwa ikinisumbua, naweza nikakaa mwaka mzima inanisumbua, baadaye inakuja inaacha. Kwa hiyo mtumishi siku ya leo alivyosema ni attack, kanifungua macho kwa sababu nilikuwa nikiumwa naweza nikakata miezi 6 nisiumwe. Yaani ni kama alivyosema ni spirit ambayo ilikuwa juu yangu. Kwa hiyo kiukweli kwanza namshukuru Mungu sana. Unaweza ukawa unaumwa, lakini ningependa kuambia kwamba damu ya Yesu inaponya na wanakaribishwa kanisani kwa mtumishi Bella hapa Rock Sinza Mori. Mungu apate kuwaponya, yani wamshuhudie kwamba Mungu anaponya, kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kama ningepona, lakini kupitia prophecy ambayo mtumishi amenipa na maombi aliyonifanyia siku ya leo, namshukuru Mungu nimepona, kwa sababu hata kupumua kwangu sasa hivi napumua kawaida kuliko nilivyokuwa napumua zamani. Yani nilikuwa napumua kwa shida, hata nikitembea hatua mbili lazima nikae kidogo hivyo, au nikizunguka nikae kidogo, au nitumie dawa, lakini namshukuru Mungu. Kwa hiyo wagonjwa wengine wasikate tamaa, huwezi jua ni spirit ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo ni heri ukafika kanisani kupata uponyaji. Wakati naombewa nilikuwa nasikia moto kwenye kifua kina, yani nashindwa kupumua. Yani ni kama nimebanwa, lakini kuna kitu kinanichoma ndani ya kifua. Kwa hiyo nilikuwa napata shida. Na kitu kingine nilikuwa yani naona kama napata shida, yani hata sijui nielezeje, lakini nadhani mtu akikosa pumzi ya kupumua anakuwa katika hali ngumu katika kupumua. Kwa hiyo yani niseme tu namshukuru Mungu, sina kingine cha kusema. Sasa hivi nasikia nafuu. Yani hata kuhema naema kawaida. Hata naweza nikatembea hatua mbili niko free. Namshukuru Mungu.
My testimony.